Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Mwakalebela afichua siri ya kipigo Yanga. Mwakalebela afichua siri ya kipigo Yanga. Uongozi wa klabu ya Yanga umekiri kikosi chao hakikuwa na maandalizi mazuri kuelekea mchezo wa mkondo wa kwanza wa ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya awali dhidi ya Rivers United ya nchini Nigeria. Siri ya kutokujiandaa vyema imelazimika kutolewa baada ya kikosi cha Young African kukubali kupoteza nyumbani jijini Dar es Salaam kwa kufungwa bao 1-0 dhidi ya Rivers United ya Nigeria kwenye uwanja wa Mkapa. Makamu mwenyekiti wa Yanga Frederick Mwakalebela amejitoa muhanga kutoa siri hiyo baada ya kuwa sehemu ya viongozi waliopata fursa ya kuingia uwanjani kwa Mkapa kushuhudia mchezo huo ulioanza mishale ya saa 11 jioni. Mwakalebela amesema kuwa hakika kikosi chao kilikuwa na maandalizi duni kabla ya mchezo wa juzi Jumapili Septemba 12, na ndiyo maana walishindwa kufanikisha lengo lao la kupata ushindi kwenye uwanja wao wa nyumbani. Amesema baada ya matokeo hayo benchi lao la ufundi chini ya kocha mkuu Nassredinne Nabi litafanya kazi ya kurekebisha makosa yaliyojitokeza ili kujiweka vizuri kabla ya mchezo wa mkondo wa pili utakaounguruma Jumapili Septemba 19 uwanja wa Yakubu Gowon mjini Port Harcourt katika jimbo la Rivers. Tumepoteza mchezo nyumbani, tunakiri maandalizi yetu ya pre-season hayakuwa mazuri, ni kama hayakuwepo, ila tunajipanga, amesema Mwakalebela. Kocha Nabi aliwahi kubainisha kuwa hajapata muda wa kutosha kwenye maandalizi ya timu yake aliporejea nchini akitokea nchini Morocco, alipoweka kambi ya muda mfupi ikiwa ni siku kadhaa kabla ya mchezo wa kimataifa wa kirafiki dhidi ya Zanaco FC ya Zambia, ambapo pia Young African ilipoteza katika uwanja wa Mkapa. Hayo ndo mambo ambayo yamejiri upande wa Yanga Sports Club juu ya maandalizi duni, ndio yamepelekea wanaupoteza mchezo wa mkondo wa kwanza dhidi ya Rivers na wanaenda kucheza mchezo wa pili hatua ya awali kabisa mkondo wa pili. Je, unahisi kupitia jambo hilo kwamba maandalizi hayakuwa sahihi? Unahisi Yanga Sports Club wanakwama wapi na wajikwamue vipi ili kuweza kupata matokeo katika mchezo wa pili? Ni sehemu yako ya kujidai upande wa comment and comment section. See you next time. Bye bye.